Mbande tuko vizuri, wameshiba wajashiba? Kuanzia kwa mwenyekiti wetu hapo mmeona. Basi tuna kamati nyingine, ni kamati ya mapambo ambao wamesimamia zoezi zima la upambaji hapa. Ndugu zangu wa mapambo, asante sana, asante sana. Tuna kamati nyingine muhimu sana, kamati ya vinywaji. Ukiona meza yako imekaukiwa, basi mwenyekiti Bwana Chavala. Sebene. Sawa sawa. Huyo ndio mzee wa Keivenga. Basi hakikisha unamuona kwa ajili ya mambo yote kwenda vizuri. Naamini kamati zote nimezitaja. Basi bila kupoteza muda, ndugu wageni waalikwa pamoja na wanakamati, kama ilivyo ada yetu Wanambande, tuliweza kukusanyika kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana na mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 6 tunaenda kuhitimisha zoezi letu. Tumeifanyia kazi bajeti yetu ambapo tulihitaji kukusanya shilingi milioni 23,770,000 na tumefanikiwa kwa 100%. Makofi. Katika bajeti yetu hii kutoka kwenu wanakamati mliosimama hapa na wachache mliokaa, tumeweza kukusanya shilingi milioni 15,755,000. Makofi. Lakini kutoka kwa familia ya bwana harusi tumeweza kukusanya shilingi milioni 4,950,000. Na mwisho ni kwa wale ndugu jamaa na marafiki tuliowafikia kwa kutumia kadi, nanyi mmeweza kutuchangia shilingi milioni 3,090,000. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo shughuli yetu yote hii inatiwa kiburi na pesa zenu milioni 23,795,000. Utaratibu wetu kwa ajili ya utunzaji wa kumbukumbu, ili kesho kesho kutwa ukimfuata Bwana Adrian kwamba na wewe una shughuli yako, inabidi apitie huu mkeka. Kwa hiyo tuna mkeka hapa, una majina ya wanakamati wote walioshiriki, watu wa kadi na hata familia. Ukimfuata kabla hajakujibu anapekua huu mkeka. Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya usafi ambaye yuko makini kweli kweli. Bwana Maige, naomba unisaidie ukabidhi mkeka huu na umwambie kwamba bwana atakayekuja kwenye huu mkeka hayumo, inakula kwake.
Asante katibu. Bwana Adrian na Mama Adrian, naomba niwakabidhi majina haya, lakini kama nilivyopewa ushauri kwamba ikitokea mtu anakuja kwako kesho aliyekutolea mchango wake, lazima hata kama ulikuwa umebanana mambo yako yavunje na uweze kuchangia. Lakini pia kwa yule ambaye ulimfuata akaona pesa zake zina matumizi akakufuata pia, nawe fanya zako zina matumizi. Naomba sasa nikabidhi.